Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya story ya town. Bana, moja kwa moja kwenye stories za town iliyodondoka mezani siku hii ya leo ni baada tu ya msanii wa Bongo Movie, huyu si mwingine ni Tanzania Sweetheart. Ninaposema hivyo kuna baadhi wanakuwa wananielewa kwamba namaanisha nini. Huyu ni Wema Sepetu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuweka wazi na kumtambulisha mume wake mtarajiwa ambaye ameweza kuposti picha ya ikimuonyesha akiwa yeye na huyo mume wake mtarajiwa, lakini walikuwa katika mandhari kama ya kitanda hivi. Mwanaume huyo ambaye amefahamika kwa jina la Patrick amewahi pia kuhusishwa kuwa na mahusiano na Irene Uwoya, lakini pia Kibonge Sexy huyu ni mwanamitindo maarufu kabisa nchini Tanzania ambaye pia aliwahi kumchumbia kwa kupeleka barua ya uchumba nyumbani kwao inayotaka kumwoa Kibonge Sexy. But all in all, sisi tunawatakia mema tu na heri, fanaka na baraka tele katika hili ambalo wanaenda kulifanya. Then akawa ameandika kwamba my future husband. Huu ndio ujumbe ambao umeweza kudondoka na picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini watu mbalimbali wameweza kudrop comment pale chini na kila kitu basi kinaendelea hivyo. Mimi nataka kusikia kutoka kwako, unaongeleaje kuhusiana na issue hii hapa ya Wema Sepetu kuamua kumtambulisha bwana wake mpya na kumpa jina la future husband kupitia ukurasa wake wa Instagram. Japo watu wengi sana walihisi ujio wa Van Vicker kutoka nchini Nigeria ulikuwa una maana kwa Wema Sepetu pamoja na Van Vicker ambaye pia amekuwa akicheza movie mbalimbali nchini Nigeria, lakini pia amekuwa akishirikishwa na watu tofauti tofauti katika movie tofauti. Watu wengi waliweza kuhalalisha uhusiano baina ya watu hawa wawili, lakini leo hii Wema Sepetu ameamua kuvunja ukimya kwa namna hii hapo. Basi mimi sina la ziada tu, ila nikusihi wewe mtazamaji wa Global TV, kama una chochote drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Given Mashishanga and stay watch Global.